Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Mhandisi Ramo Makani ameagiza kukamatwa wenyeviti na watendaji wa vijiji vya Mbangamao na Luhimba katika halmashauri ya Madaba mkoani Ruvuma kwa tuhuma za kugawa hekari zaidi ya 2000 kwa wachoma mkaa na walioweka makazi kwenye hifadhi ya vijiji hivyo ambayo ni mapito ya wanyama kinyume cha sheria. Kutoka mkoani Ruvuma, Godfrey Nilahi ameitayarisha taarifa hii.
Injinia Ramo Makani amefanya ziara katika msitu wa hifadhi ya vijiji vya Ruhimba na Mbangamao na kujionea uharibifu mkubwa wa misitu uliotokana na uchomaji ovyo wa mkaa. Amewataka wananchi walioweka makazi kwenye hifadhi ambayo ni mapito ya wanyama kuondoka kwa hiari na waliolima waendelee kulinda mazao yao kwa masharti ya kutochoma mkaa. Wananchi hao wamekataa kuhusika na uchomaji mkaa toka mwaka jana walipoamriwa kuondoka katika maeneo hayo, isipokuwa waliomba waendeleze kwa kilimo, ambapo naibu waziri amefanya ukaguzi wa kushtukiza ndani ya msitu na akakutana na shehena ya magunia ya mkaa na matanuru ya mkaa. Alipomuuliza mwenyekiti, amesema wanaochoma mkaa wameruhusiwa kwa mujibu wa sheria ya ardhi ya vijiji.
Nipende kusema kwamba hawa watu kweli niliwafahamu kisheria, wafahamu, siwezi nikawakataa, ila kikubwa kilichozaliwa ndio hiko. Sisi tulitengeneza mpango ambao hatukuwasiliana na halmashauri ya wilaya na kutuambia kama hili eneo la mapito ya wanyama.
Hata hivyo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Madaba amesema mwenyekiti huyo anatuhumiwa kugawa zaidi ya heka 1000 kwa mtu mmoja ndani ya eneo la hifadhi, wakati sheria ya ardhi ya vijiji hairuhusu kutoa zaidi ya heka 50 na hakuna mihutasari ya mikutano iliyoidhinisha.
Mpaka dakika hii asubuhi nimefika hapa ameshindwa kunipatia. Jibu aloniambia ni kwamba miutasari hiyo ilichukuliwa na watu wa PCB. Nikamwambia kwa nini ukufuatilia na mimi toka wiki mbili zilizopita na kufuatilia na nakwambia uniletee hiyo muhtasari ili tuweze kujua uhalali wa wananchi hawa kuwepo hapa. Sijaweza kuipata. Sasa
Kufuatia hali hiyo, naibu waziri ameamuru wenyeviti hao wakamatwe, huku kazi ya uchomaji mkaa isitishwe na wahusika watafutwe na kufikia tu.
Vijiji hivi ni vijiji jirani, hakuna ambacho huyu akifahamu au yule mwenzake akifahamu kuhusu uharibifu ambao tunauona hapa, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mwakilishi wa DC. Huyu bwana huyu. Sawa. Utaratibu wa kawaida wa kiserikali utumike, aende akatoe taarifa sahihi za kuisaidia serikali kumaliza mgogoro. Huyo. Sasa hivi utaratibu wa kawaida wa serikali utumike, aende mahali ambapo ataeleza, atoe taarifa ambazo zitasaidia serikali kumaliza hili tatizo la uharibifu wa kiasili.
Mbunge wa jimbo la Madaba Joseph Kizito Mhagama amewaambia wananchi hao kuwa pamoja na nia njema ya kukuza uchumi, sio kila njia inafaa. Kuondoa umaskini kuwe kwa njia iliyo halali.
Kutoka katika eneo hili la misitu ya Mbangamawe na Rutukila, halmashauri ya Madaba, Geoffrey Nilahi wa Channel 10.